Yes, guys, it's another good time. Tumeingia na tuko kazi. Na leo tuko side za Mwiki. Mwiki kwa Kasarani. Kasarani kwa Nairobi County. Tuko huku. Tunajaribu kutafuta macouples huku. Vimekuwa for so long kama tujaekelea road test. Kaona leo tuingie kwa street. Tuangalie kama tutapata mcouples huku. Wenye pengine tutapata na couples loyal. Na kutoka hapa tuongee. Tuone kama couples kuna watu wenye wako loyal kweli. So director wangu pia tutaweza ingia ingia hivi. Kutembea tembea hii mtaa ndio tuweze kuona kama tunaweza pata couples hivi. So guys, tunaombanga kila siku ka subscribe, comment, like na fanya sharing. Ndio hii channel manze tuikuze pamoja. So far so good. Ona tunaendelea vizuri. Tuko na 4300 subscribers. Naomba tu Mungu asaidie nyinyi. Wenye subscribe, ingia hapo kwa channel. Subscribe. Subscribe man. Like na comment. Ndio tuweze kupiga hii kazi na kwa imani na kwa nguvu kutokana na ile nguvu mtatupe. So director wangu, ai, naona pale kuna watu kama wanashikana shikana pale, sijui kama naweza afikia tuone kama tunaweza bahatika pengine. Yes. So tuko side za Mwiki Mwiki Mwiki. Kwa watu tunaweza kupiga mboka huku hapa na pale, hapa na pale. We. Ngoja nisikie kama watanisalimika hawa. Saseni?
Poa.
Mkoaje?
Tuko poa.
Mko poa. Mimi naitwa Cyrus. Na naomba msaidie kunipea direction kwenye naenda.
Unaenda wapi?
Naenda kwa kanisa fulani ya PCA. Iko huku Mwiki.
Oh, baby unaijua?
Eh, naijua. So, unaona utaenda hivi, unaona nje iko hapa?
Eh.
Utapiga kona. Utaona kuna side ya, kuna billboard hapo. After uangalie side ya left utaiona tu hapo.
Oh, so iko tu karibu hapa.
Eh.
Nimekuwa amenitumia location, simu yangu imezima. So ndio maana nikakuwa confused. Na nikaanza kufika hapo. Nikiwa kulikuwa na meeting huko leo. Kulikuwa na sijui na wanasiasa walikuwa wamefika huko leo.
Oh, ni siasa. Kwani hao tunaongelea kuhusu?
Okay, sisi mimi ni content creator. Naendanga mahali kama kuna watu, umati ya watu, naangalia couples. Nikipata kuna couples, tunafanyia ka interview, tuna prize.
Cheese.
Nikipata kuna couples.
Si ni couples.
Nyinyi ni couples.
Course, tumepatikana content creator.
Couples aje?
Si ni manzi yangu.
Ati manzi wako? Si huyu si dem?
Bwanake,
Si ni dem na ni manzi yangu.
Mimi si dem.
Wewe si dem.
Ai.
Kwani mimi na chizi? Sijui dem. Of course unaona ni dem huyu. Na wewe bado unaona ni dem. Unasema wewe si dem aje?
Si dem.
Wewe ni?
Maybe huku sura, maybe sura tu ndo ya dem, si dem. Mimi chali.
Wewe ni chali?
Eh.
Na mbona hata sauti yako ni ya dem?
Sasa si pia kuna machali wanakuanga tu na soprano.
Eh.
Hai.
Director unasikia maneno hapa?
We, acha zako. Baby huyu.
Hebu ongelee mambo ya price, acha mambo mingi.
Sasa, unajua nikienda pale, kwenda kutafuta wenye couples wenye wako couples wako loyal. Nikipata wako loyal mimi na prize. So umesema nyinyi ni couples?
Kabisa.
For sure.
Eh.
Huyu ni boy wako?
Eh.
Manzi yangu.
Huyu ndiye manzi wako?
Huyu ni manzi yangu.
Kwa nyinyi ni malele?
My baby G.
Si ndio, unaona aje?
Oh.
Yeah.
Nyinyi ni lesbians?
Pata kutumia jina vibaya.
Hebu acha hiyo jina ina sound guilty.
Bora tu ni manzi yangu. Eh. Weird.
We. Hebu kujeni basi tuongee na nyinyi kama sijui director anasimama wapi na hawa watu. Hebu simame hapa na kama kuna nafasi mzuri hapa. Tuweze kuongea mawili matatu. So mmesema nyinyi ni couples.
Eh, si
Nyinyi ma couples.
Eh.
Wacha niweke kitu nimewekanga watu hapa niweze kusikia sauti yao vizuri. Sijui itaiweka wapi.
Usiniguze sana man. Usiguze kifua.
Oh, kifua gani? Naona hakuna kifua ama iko?
Sikai yako. Si tuko na vifua, ni nini?
Kuna kifua pia.
Nataka kuguza kifua ya mwanaume mwenzako.
Mwanaume aje sasa?
We, acha zako.
Naona ni dem.
Mimi si dem. Sura tu.
Ni sura yako nayo ya dem.
Huyu si dem.
Si of course huyu ndo dem, hebu muangalie.
Mimi ni dem wani.
Cheki, baby, hebu muoneshe. Hey.
Eh.
Umeona?
Mpaka kuna mafurubanya.
Unaizungusha?
Ni za mtu wangu.
Ni zangu.
Oh, za demu wako.
Hata kusema demu wako. Za jamaa wako, huyu ni manzi yangu. Huyu ndo jamaa hapa. Huyu ndo kusema. Eh.
Na sasa unaitwa nani by the way?
Mimi naitwa Lisa.
Unaitwa Lisa.
Eh.
Na mbona ni jina ya dem?
Si of course, sahi tunaonanga sahi tunataka majina za mademu.
Kama ni chali.
Mimi naipenda hiyo jina Lisa.
Unaitwa Lisa. Na wewe kadem?
Ivy.
Ivy. Aha. Na sasa nyinyi umesema nyinyi ni couples.
Yeah.
For how long?
2 years.
Since 2024, yeah.
2 years. So you met in 2024.
Yeah.
Where did you met?
Hey.
Hebu tuambie ama niwaambie?
Hebu waambie. Tell them, baby.
Okay, my love. Sasa tulipatana shule pale KU. Nikiwa first year, na alikuwa third year. So like hadi nikiingia hiyo shule sikuwa namjua. So nikapata anachukua nini course yenye nafanya. Sa tukakuwa mabeshte hivi mara ya kwanza kwanza, tukakuwa ma friends. You know, with time msupa wangu Aka nini akaamua ku make a move.
Yeah, baby.
Akanikatia. Na mimi nikaingia box.
Na sasa ulimkatia aje?
Eh.
Kwani ulikuwa unajua ni yeye anataka hiyo story yako ya malele?
Si of course, mtu ujaribu tu bahati yake. Eh, unacheza tu kiwewe. Hapo hapo hii na hii kuisha mambo inaingiana tu. Eh.
So mlipatana pale shule KU.
Eh.
Uko third year.
Yeah.
Na ikuwa first year.
Yeah.
Mlipatana kwa maybe kwa dining ama mlipatana wapi?
Okay. Hatukupatana huko. Tulikuwa tu shule. Kulikuwanga games, baby.
Kulikuwa na function ya sports shule.
Okay.
Yeah, so watu walikuwa. Yeah.
Sasa hapo ndo tukajuana. Nini nini. And finally here we are.
2 good years.
Yeah.
You have been dating. Sasa nikuulize sister, ukiwa first year, kuwa fresher pale, kuwa fresher. Mbona ukaamua kuchukua dem na kuwa boy mako jamani wengi mko na mafourth year, mathird year, second years? Mbona uka prefer kuwa na dem?
Hey, vijana wamenionyesha mambo. Sasa before ni join shule I was dating this man. So like tulikuwa tulidate hadi nilikuwa high school. Sasa tulianza kudate nikitoka. So venye tulikuwa tuna date akaanza ku react suspicious. Ni kama anani cheat na nilikuwa nampenda, yani nilikuwa napenda huyo kijana. Hey, hadi karibu ni nimintroduce kwa wazazi.
Karibu.
Karibu tu.
Umefikia pale kwa mintroduce.
Eh, sikuwa nimemintroduce. So like akaanza kureact weird weird tu. Si nikasemanga nishike simu yake. Nikapata ana cheat na best friend yangu. Eh, sasa venye nilipata ana cheat, hiyo kitu ikaniuma. Hapo na hapo feelings zangu na wanaume zikaisha. Sasa tukaachananga.
So ni kuchali kucheat.
Yeye alini cheat.
Eh. Ukaona utachagua mwanamke mwingine?
Uh-uh.
Na yeye sis. Ulikuwa third year. Mbona suggest nini fresher kama manzi wako?
Fresher. Of course, mi nilijaribu bahati yangu. Akiingia tu box, nikaona yenyewe ni mtu mwenye tunaweza push naye maisha. Eh.
Mbona una prefer dem kuliko machali?
Okay, my story is long lakini tajaribu tu ni make short. Like nishaikuwa na mwanaume na hiyo siku nilikuanga semester 2, I think so. Second year. Na sasa huyo chali mi ndo nilikuanga na pesa kumshinda. Sasa ikabidi nimemhost nini, mi ndo nilikuwa na provide kila kitu. Ah, mi nikakaa na yeye kijana akiniitisha eti babe nataka hii. Mi natuma, of course, si ni baby sasa. Mi ikakuwa hivyo. Sasa siku moja mi nampata eti ako hapo kwa nyumba yangu na manzi mwingine. Hiyo ni nini?
Oh, so chali yako.
Eh, chali yangu.
Bado alikuwa comrade.
Kai. Hey, niko comrade lakini sasa mtu mwenye hata nakalisha amekuja na demu mwingine na nyumba ni yangu, mi ndo nalipa rent. Hata sio chali, ni mimi nalipa tu rent. Eh.
Unamlisha pia.
Hey.
Eh.
Kazi yake tu ni babe, I want this. Mi ni nani? Mi tu ni kutuma. Mi kumpata hivyo hata nikarushia vitu zangu nje. Nikaambiwa toka, sijui nini.
Na nani kushia vitu zako nje?
Si ni chali na huyo demu. Mimi hata sikuwa najua huyo demu, sikuwa namjua. Mimi after nimerushia vitu zangu nikaenda tu nikaanza maisha ingine. Nikasema mimi na chali.
So uka prefer madem.
Mademu.
Na sasa mko na watoi?
Sisi hatuna watoi.
Zii.
Watoi wa nini?
Mnaja na watoi.
Pesa iko.
Pesa iko.
So nyinyi mko na pesa ni hivyo. You are satisfied, you are fine.
Very.
Kabisa.
Eh.
Hiyo pesa itanunua mtoto. Ama ni aje?
Eh,
So hakuna kuzaa, nyinyi mtanunua mtoto.
si tutanunua.
Eh.
Sasa tunaweza kwa nini? Si hatuna hiyo nguvu ya kupush. Ai, siwezi taka bibi hapa push.
Aumie.
Eh.
Eh, sitaki.
Okay. Na sasa in 10 years to come or maybe 5 years to come, mnajiona wapi?
Very far, of course.
Tutakuwa tumefanya harusi.
Eish.
Ati harusi tena.
Eh.
Yeah, we must do a wedding. Yeah, club.
Harusi mnafanya ya nini? Muda mkazaana mkafanya nini?
Sika.
Sasa akuwe sasa ni wangu wa maisha kabisa.
Yeah.
Hakuna wa kusema. Mimi tu. Eh.
So we kuna venye huwa unamcheza ama unamcheat?
Ah, zi, mbona ni mcheat? Ah, zi, siwezi.
Na wewe?
Ai, mimi na mimi siwezi mcheat. Tumetoana mbali.
Mbona sasa ni cheat? Ananicheat akitafuta nini? Na kila kitu nampea.
Eh, nikitafuta nini?
Ah, zi.
Unampea kila kitu kama nini na nini?
Pesa, mapenzi, time, attention.
Zote.
Eh.
Kabisa.
So according to you, kila kitu ni pesa na mapenzi.
Eh. Na pia kila mtu pia time yake. Mi nampeanga time.
Tunaenda date. Yaani vitu tu mingi mingi.
Yeah. Hata akitaka sherehe nampeleka, of course.
So mnataka sherehe pia.
Eh, na nampelekanga huyu baby girl. Lazima ajienjoy.
Na mkiwa pale Dunda hiyo sherehe mnasema sherehe. Unajua na chali fulani namkatizia namwangalia na macho ile sex nini nini.
Ah, mi siwezi kubali. Nazusha, ah, siwezi kubali.
Ushai notice kitu kama hiyo? Ushaiona?
Naonanga si of course kikangalia tu ni karembo. Eh, sasa
Sasa ninashangaa sasa sister Bono itikie uolewe na demu mwenzako kama mwanaume wako.
kwani mi si cute baby?
Eh, umeweza. Ushaona sura hii?
Hai. Mwambie.
Nyinyi warembo lakini nashangaa sana. Mbona muamue kuwa?
Sasa tushakwambia story yetu.
Hii si kitu ya kuamua hadi.
Hivyo tu vitu happen.
So nyinyi mko sawa hivyo.
Kwa sawa.
So in 5 10 years to come, acha nikuache kitu isianguke.
Very much okay.
In 5 10 years to come ndo mtajipata mkiwa mmeoana.
Eh, tuko na kwetu.
Eh. Na story.
Na tukanunua katoto kamoja ama tuwili.
Tuwili hivi.
Tuite tu mom na daddy.
Mm.
Hey.
Maisha isonge. Mbona umeenda? Karibu.
Sasa sizi enda baby.
Me, I'm getting worried. I'm getting very worried.
Why?
Sasa kushangaa sana watu wadogo kama nyinyi, comrades kwanza.
Wewe sisi watoto.
Si wadogo, ni mwili ndogo.
Eish. Tu mwili tu. Mwili tu.
Eh, ndio ijakubali.
Okay. Kama ni hivyo, mimi tunasemanga kama unavuta bangi, vuta sana.
Ndio inakataa hata.
Kama unapenda mpenzi wako, mpende zaidi. Unaona? Kama umeamua kuwa lele, kuwa lele zaidi. Sisi mimi nasemanga hivyo. Na sasa mimi nitawapea chance msalimie familia zenu pale.
Hapo umeongea.
You can say hi to your mom, you can say hi to your family. Na kila mtu na chance yake yake. Mseme wazazi wenu pale pale pale. Na kama inawezekana, mafans wa Franco Cyrus,
Oh God.
Okay.
mwambie nyinyi venye mnafanyanga kazi yenu.
Okay. Mom, as you can see niko na mtu na I'm planning kumleta home, although nakwanga despite unakwanga beyond hii kitu, but wewe jua mimi napenda huyu msichana na siwezi muacha. Eh, na malele wenzangu, msiogopa, msiwai, maisha ni yenyu, we live once.
Kitu ni tamu.
Eh, hii kitu ni tamu walai. Ama ni aje, my love?
Kabisa, bibi unaongea.
Eh, huko uko nje kwa una feel ndio inakusuit. Wewe enda tu. Eh.
Sasa na mimi my family hapo mi, lakini naweza sema tu niko na mom, mi sina dad. Ndio maana sipendi pia wanaume sana. Mamangu alikuwa ananyanyaswa na daddy. Sasa ndio maana na prefer tu wanawake kwa wanawake. So mom, hi. Here it's my baby girl, my wife to be.
Yeah.
Namleta home very soon. Akina mom sin let down. Tujaribu kumkataa, lakini tunampenda. Na nikimleta home tutakuletea tukatoto kamoja kakununua. Na mafans pia. Hi, and this thing is very happy. Yaani tunafurahia sana tukiwa hapa, hakuna stress, mambo ya mimba kutoa, vitu kaa hizo hakuna. Mtu nakapenda sana. Naweza sema hivyo.
Okay. Habari ndio hiyo wazazi, mmesikia watoto wenyu wenye anasema. Wewe mzazi kwa pano unajitahidi unalipia watoto school fees, lakini badala wasome wanaenda kusomana.
Wewe hapana, mama alinipeleka shule nikasome nipate pesa.
Hapana.
Nishapata pesa. Yeye pia hakuna kitu kukosa. Eh, hata huyo hakuna kitu anakosa.
So uko na pesa vizuri.
Kabisa.
Eh.
Eh, si akitaka chai mimi natuma tu za chai nini.
Na hii pesa ulitoa wapi hii pesa?
That's my baby.
Si mboka. Huwa naenda mboka.
Ukiwa shule.
Si ai we.
Ukiwa shule.
Hata nikiwa shule sometimes nakataa tu kuenda, niende mboka.
Mboka gani hiyo?
Hey, wewe usijali.
Zetu zetu.
Oh, zetu zenu.
Usijali. Eh, hizo ni zetu zetu.
Eh, zetu zetu.
Okay. So umesema mamu hajaiona mpenzi wako.
Eh, hajaimuona lakini nishaimwambia niko na my love. Akaniambia nimpeleke home. Sasa ndo niko na hizo plans za kumpeleka home.
Na sasa ulikuwa umemwelezea vizuri ni dem naleta huku nyumbani.
Mimi nimwambia tu niko na my love, sikumwambia mambo na madem mama nini.
Aha.
Kwani hata akipata ni dem atafanya? Si pia yeye ana bwana. Hey.
Unajua sasa yeye although sijui.
Oh.
Okay. Na wewe mamako ulishamwambia uko na dem?
Ai, mama yangu alijuanga, alijuanga. Nishamwambia though anakuanga against.
So wanakuanga against. Na bado unaendelea tu.
Si ni maisha yangu, yeye aliishi yake. Mimi sasa ni yangu sasa.
Kabisa.
Okay. Sasa mimi kama umesema hivyo, mimi ni nani basi nipinge? Mimi nakubaliana tu na yeye mnasema.
Mhm.
Mnasema. So I wish na ningeomba sasa niwafanyie ile charge niliwaambia. Tuna ile pesa niliwaabilia. Si ndio?
Yeah.
10K. Hii 10K ni kwa couples. Sasa individual ni 5 5. So ningeomba msaidie simu zenu. Msaidie simu zenu ndio tuweze kuconfirm kama kuna kitu maybe suspicious, maybe mtu wako anakucheza, maybe unacheza mtu wako. Ndio kama mtakuwa through na hiyo interview, pesa ikuwe
Yetu.
yenu.
Yeah.
So ningeomba mnipe simu zenu.
Si hatu cheat. Si hatuwezi cheat. Kama ni aje?
So wewe uko very loyal.
Eh, very.
Eh, mbona ni cheat? Like kenye nilikuwa natafuta nishapata. Siwezi hangaika.
Na wewe unamcheating?
I mean, mimi siwezi mcheat. Eh, very, very.
So you are very true to each other. Okay. Sasa simu basi tuone.
Simu si shida lakini sasa.
Kwanza tukikupea unaenda wapi na wapi?
Okay, tunafanyanga aje? Tunaingia tu kwa text messages. Naingia maybe kama mahali kama WhatsApp, maybe messages. Nyinyi ma comrade tunaingia maybe Instagram, junior mkwangi sana Twitter. Unaona vitu kama hizo. Kuangalia tu kama call log, wanakupigia sana, mnaongea na akina nani, who is this, who is who, wewe unajua huyu, wewe unajua huyu, hivyo sasa.
Sasa kama mimi mwenyewe nashindanga na simu yake, anashinda na yangu. Sasa wewe mbona uchukue?
Eh, chukue, eh.
Okay, unajua sasa mimi
So tupe tu hiyo gift, as in tumalizane tu, kaa tu cheat.
Eh.
okay, hii tunakuanga aje? Sisi tumetumwa na kampuni fulani inaitangwa Chat Organization. Hiyo chat ni ya wazungu. Ndio ametupea hii pesa tukuja hapa kwa Couples Loyal. Unaona?
Okay.
Na lazima tuwekee evidence. Ndio maana tuna record pale. Tuna record juu hiyo pesa yenye tulipeana, wenye walipewa walistahili hiyo pesa. Walikuwa wanastahili hiyo pesa. Lazima tuonyeshe yenye walikuwa very loyal to each other.
Mhm.
So una get? Ndio maana tunasema unipe simu yako, anipe simu yako, tuangalie.
Sasa hiyo 10K ni yangu peke, unanipea 10K ama unatupea 10 10?
Na kuanga 55. Lakini si nyinyi couple tunaita 10K for a couple.
Okay, sasa yetu sasa cause ni extraordinary.
Mi kuna venye siongeze 10
Si uweke tu 20. Eish.
Okay, naweza ongeza ifike mpaka 50.
10.
Ah.
Tukipata mko loyal.
Acha mchezo. Huyu anacheza na sisi baby.
Yes. Tukipata
Anacheza na
Ah.
mko loyal haina shida.
sisi.
Haina shida.
Hey, yeah.
Hata mko loyal haina shida. Pesa mnayo. Ama pesa mnaonaje iende ama
Wewe cause mimi najua sisi tuko loyal, unatupea tu hiyo 50.
Babe, unakumbuka?
Haina shida, haina shida.
Tunamalizana.
Babe, unakumbuka tunaenda wapi? Hebu harakisha.
Oh God.
Ama mnaenda wapi?
Kwa tunafika fika na hivi.
Hivi tu mbele.
Eh. Mnaenda kejani ama mnaenda wapi?
Ndio kuka spoil.
Mnaenda zenu zenu.
Eh.
Okay. So ndio tuwasipoteze time mingi, peni tu simu zenu.
Lakini sio umesemaje kuhusu hizo do?
Haina shida. Promise nishawaambilia ni 50K kama mko loyal. Si una get? Kama mko loyal.
Usikuwe uko na jokes wewe.
Sisi una take time, una take time, long time.
Ukuwe serious.
Si unipatie simu tu niangalie sisi kama uko real.
Hata ni uongo nitakuvuruga.
Haina shida. Mimi niko hapa.
Hey, baby, sioni kama hii ni poa.
Huyu nitamuinua.
Sioni kama kupeana simu iko sawa.
Si mimi niko tu hapa.
Baby tumpe sikia hizo pesa.
Siko na pesa.
Ah, baby hata kama unaona hizo ni za bure. Kitu tu chap chap.
Mimi hainibambi walai.
Ah, baby sikia tu hii ni kitu ya haraka like tunampea.
Ah, mimi hainibambi.
Anafanya vitu zake. Si anataka simu.
Si unashindanga na simu yangu.
Tunampea tu. Nashindanga nao lakini yeye hajai shinda nao. Acha tumpe.
Mimi hata shida nayo, nachukua kama like 2 minutes kama nitana nayo. So ati kuna shida na
Baby hebu mpe 2 minutes. Unajua mahali penye nakupeleka time inaisha. Sawa? Shika.
Na uharakishe utupe simu yetu twende.
Hiyo ni ya boy child.
Yep.
Boy child, girl child. Hiyo ni ya mrebo. So kwa tunazifanya aje? Kuna kitu inakaa inaitangwa anti delete code. Unaona? Hiyo code unawekanga kwa simu yako, hata uko umedelete messages za like a month zitarudi.
Haya, hiyo ni mbaya.
Unaona? So kama kuna kitu umedelete tunafikiria
Na cheat.
Ah, zi babe, siwezi cheat.
itapatikana.
Ni venye sijasikia kitu kaa hiyo.
Sasa umeipata wapi? Unapata hapo. Director, fanya ile kitu kabisa. Unaona? So simu ziwekwe anti delete code. Kama ushai delete messages za like one month ago, unazipata wapi? Hapo hapo. Si mko sawa na hiyo? Si mko loyal to each other?
Iko sawa tu, lakini mbona sijasikia kitu kaa hiyo?
Jua sasa kuna vitu zingine huwezi someshwa kwa shule.
Si shule pia, si social media, mimi sijasikia kitu kaa hiyo pia.
Kuna venye ni bambi.
Baby, ni nini mbaya?
Iko sawa, imeload.
Baby, ni nini mbaya?
Hakuna, mimi naona tukichelewa. Mimi hadi nimechoka na mwana.
Hebu harakisha, msupa wangu anaumwa na kichwa.
So simu ziko hapa. Nianzie na ya nani?
Anza na yo yenyewe tu yenye unataka.
So tuanzie na yo.
Kabisa, wewe harakisha hizo pesa ziingie saa hii.
Very low.
You are very loyal.
Eh.
Yes.
Hebu kwanza nione mkihug kama nyinyi ni loyal, kama nawapenda.
Babe.
Nampenda sana. Mwah.
Yeah. Hebu rudia sasa, sijaona hiyo.
Eh.
Ah, we.
Ah, uko na zako lakini pia baby, mwah.
Hebu rudia tena. Ah. So mpenzi iko.
Lazima mapenzi ikue.
So umesema tuanzie na yako.
Eh, anzia na yangu.
Fungulia yako.
Yangu ndo hii.
Yako ndio hiyo. Aha.
Hata kungeka tu jina yake.
Oh, ndio password. Jina yake.
Jina yake tu.
Oh, unajua niambia.
Sasa leo ushajua baby.
Wenyewe wenyewe wapenzi.
Yeah.
Lakini siku nakupata nayo kucheza game.
Haya.
Baby.
Unajua tu lazima nicheze.
Ati umemsave aje?
Huyo.
Mm.
Ah. So angalia tu hapo. Jina tu yenye romantic iko hapo tu ni yake.
Mm. Kama gani sasa?
Ah, usijali, angalia hapo.
Eh, ona mambo huko director. Huko mwetu mambo ni mingi aje. We we we. Hapa security ni tight.
Kabisa.
Very tight.
Bro, ama unauza mbwa? Unauza? Ni za kuhunt?
Ndio maana siwezi cheat. Unaona kuna security.
Majaman.
Eh, huku mweki nako we na zimeshiba hizo maumbwa bana.
Akicheat.
Unaona aje?
Tumeshiba.
Security iko tight walai.
Mko tight.
Hadi hapo ni couples couple.
Hapa za nyinyi mko tight hiyo na security iko. Mko tight pia?
Kabisa.
Kabisa.
Okay. Sasa umesema tumemsave aje?
Angalia hapo. Jina tu ni moja, romantic name hapo tu.
So unaangalia tu jina romantic.
Hapo tu eh.
So si babe ama darling ama ni tu jina romantic.
Romantic. Heni tu iko hapo.
Aha. Na wakati mnaongea na yeye, yeye prefer kukupigia, kutext?
Eish.
Sana sana. Let's say tunafanyanga kila kitu but video call ndio iko.
Video call.
Oh, ndio most of the times.
Lazima nione mama.
Aha. Hata ni mama wazo wa you. So niingie pale kwa YouTube, pale kwa WhatsApp niangalie video call.
Eish. Unaninyonga.
Aha. Lakini before nifike huko, sasa niingie kwa call log. Call log nione kama wewe mnaongea ongea.
Harakisha. Eh, hizo pesa mimi nimezingoja ni aje baby.
Ni nini baby?
Hebu harakishe.
Hizo pesa ni zenu hizo.
Lakini kitu ita take long na tunaenda tutachelewa.
I just take long, I just take long. So hapa kwa WhatsApp naona kuna mom, kuna bro. Aha. Aha. Kuna sweetheart. Sweetheart ni yeye?
Mm.
Ah, sweetheart.
My sweetheart.
Aya. Mlikuwa mmeongea saa 7 hivi mchana.
Eh.
Ndio tupatane.
Mm. Aha. Mm. Na yu lek. Kwani unapigia lek?
Ati like.
Mm.
Hapo kuna like kweli?
Eh, hebu ona. Si ni lek. Na mliongea naye like 6 minutes.
Mambo ya exam. Exam.
Hmm?
Ah. Tulikuwa tunaongelea mambo ya exam.
On exam.
Eh.
Okay. Mnaongea na like 6 minutes mambo ya exam. Kwani nakupea nini? Nakupea Mwakenya?
Sasa Mwakenya ya nini? Si ananielezea venye nafaa ni nini? Unajua mimi nataka kubook exam.
Mm.
Sasa ndo maana tunaongelea hiyo mambo.
Ah.
Eh, nataka nimalize shule sasa niende nikafanyie kazi huyu msupa wangu.
Mhm. Na bado kusema unafanya course gani?
Mimi biomedical.
Oh, biomedical.
Mm.
Na wewe msupa wako?
Nursing.
Eish.
Aya. So mko in the same course but different departments.
Tunaendana. Eh. Mm.
Yeah.
Okay. So hapo sioni kitu kwa call log. Hiyo kwa messages. Messages.
Sikia tu.
Eh, unakaa kuwa loyal.
Hey, unacheza na mimi.
Mm.
Mchezo baby. Hata wewe najua mimi. Ama ni aje?
Naamini, nakuamini my love. Sinajua tu.
So hapa naona kuna huyu. Kwani kuna biz?
Ati biz?
Eh.
Eh, si nimekwambia mimi hufanya mboka.
Hapa naona messages na za M-Pesa, za M-Pesa, za M-Pesa.
Kabisa. Eh, mimi ni mtu wa mboka.
Unafanya biz gani?
Hapana, hiyo ni yetu.
Tulikwambia ni zetu, eh,
Na unajua biz yake?
Eh.
najua.
No, for sure.
Kabisa kabisa.
So hizi naona hapa hizi ma transaction kubwa kubwa ni zake.
Eh.
Naona hadi mimi ndo huwa na confirm.
Eh, ni hapa naambiwa 20K, kuna 15, kuna 30. Student.
Eh. Si hiyo ni biz yangu.
Wewe jua tu tuko na ako na kazi.
Eh.
Kwani siku hizi mambo ilibadilika aje?
Na nini?
Student.
Eh,
Kai.
Lakini hizo msema tu ni zenu zenu hizo ni sawa.
zetu zetu.
Kabisa.
Niko naona hakuna maneno kwa WhatsApp, kwa messages. Sasa tuingie pale kwa WhatsApp, WhatsApp, WhatsApp.
Twende.
But I'm very keen. Kwanza mimi nataka kuangalia majina za madem madem. Juu saa of course ni mlele na maybe kuna niko very keen kuangalia hapa.
Ah, mi siwezi kuwa na dem mwingine. Sasa dem ni wa nini?
Hapa naona kuna Evelyn hapa kwa WhatsApp. Nini kwa amekutumia hapa ka delete?
Hey, shwe hapo, hebu angalia. Mi hakuna kitu amenitumia. Bro, angalia vizuri.
Naona picha fulani kwa ametumia hapa ka delete. Kwani ni shanga nudes?
No.
Ah, wezi.
Ni nini ulidelete?
Na Evelyn.
Ah, baby. Baby, si ni ile nini ile katuni alikuwa anakutumia to watch. Alikuwa ananiambia tu na nice.
Oh, ile ya home. Oh,
Hapa ka delete.
Hey, kamuuliza sasa hii ni ufala gani?
Okay.
Badala atumie hapa mama ni mimi ananitumia.
namwambia achenge kutumia hizo mavitu anakutumianga.
Nitamwambia tu saa hii ama tumpigie.
Hapana, utampigia baadaye, but hizo vitu sipendelei.
Baby.
Na
Scratch feeling.
Josephine.
Ah.
Tunaona kuwa mnaongea naye sana video call.
Sister yake.
Oh, sitaki msupa wako.
Eh.
Ni ukweli?
Eh, they are so close.
Oh, Josephine. Okay. Hii sioni. Ama kuna kitu nafichanga. Anakuanga Instagram.
Eh, ako Instagram.
Kwa Instagram tuingie Instagram.
Ingia kwote.
Oh. Sasa kuna ma DM za Instagram. Mimi naogopa sana. Kwanza nyinyi ma comrades nyinyi. Nakuanga na mambo sana. Mambo mnayo.
Eh, we bora kisha.
Niko njaa.
Supangu ako njaa.
Hii sio nikiwa na maneno simu. So uko loyal hivyo?
Si umeona? Umejionea? Like si kitu yangu ya kujisemea. Nimesema lakini kakuniamini.
Lakini pesa inaenda bana. Inaenda. Inaenda.
Kabisa. Baby, hiyo pesa ni yetu.
Eh, ni yetu.
Si unasema uko njaa, lazima ushibe.
Niko njaa.
Supa leo lazima ende KO.
Hii kama sioni kitu suspicious hapa, hii pesa inaenda bana.
Sasa tunaweza enda.
Hii. Na mbona nilitikia kutoa hiyo 50K?
Kwa pesa twende.
Mbona nilitikia?
Ni nini?
Naona ikienda, naona ikienda.
Eh, si ulikuwa unadhani ni joke.
We. Tunaweza ipunguza ikue
We,
Ah, ah, venye tu iko.
15.
acha mchezo we buda, nitakuvuruga. Eti upunguze
Hapana, sisi
Ah, baby tulia.
nini?
tunaongea tu.
Apunguze nini huyu na ven
Ni 50, ni 50.
Si naona mkoloyo. Unajua sasa nilikuwa
we. We.
Eh, ongeza, si ilikuwa 50?
Hata nafaa aongeze, anaongea nini?
Hadi unatutumia saa hii.
hapana. Hii sasa nikiwapea yote kesho utapea wengine nini?
Si wewe ndio ulituambia.
Si ni wewe umekuja nayo, si tumekuitisha,
Kwani umeanza kuruka tena?
Ya sasa ni siku nafikiria inaweza kuwa hivyo.
si ni wewe umekuja nazo.
Lakini acha tuangalie ya msupa sasa. Hii ni ya Morio.
Ah ah.
Kabisa.
Naona tu twende like juice yake umesha nini?
Ah, bibi achana naye angalie.
Ah, umeangalia.
Si unaona
Acha tuangalie tu.
Niko njaa.
unasikia akisema hataki kutupea pesa. Wewe uharakishe, msipango wako njaa.
Baby mimi niko njaa.
Unajua sasa tusipoangalia hakuna pesa.
Wewe hebu harakisha.
Unajua tusipoangalia hakuna pesa.
Mimi niko njaa. Si umeangalia yake.
Na si uharakishe 2 minutes, nimekupea hapo 2 minutes.
Si basi tufungulie, haina shida.
Leta, mimi hata ndo naweza fungua.
Mimi naona tu tuende. Baby tuende.
Hii ni ya Kageldem. Memsave aje?
My love.
Your love.
My love, my love.
Okay.
Aki sijui mbona nasikia njaa. Mimi nataka tuende.
Baby tulia, tulia.
Pesa tutapata.
Okay, sasa okay.
2 minutes.
Hata hizo ni mob.
Tumesimama sana.
Supangu, sasa tunafika msupangu ashashiba.
Hata siendi bali, siwezi ingia kwa call log, nyanya si watu wa kupiga pigania simu sana. Ingia tu pale kwa messages hapa naona messages.
Twende.
Aya.
Baby tulia.
Ulikuwa umetumia 10K asubuhi. Kwani anti Mado aje?
Nikwambia nikomboka.
Spoiler.
Nikomboka lazima nikaspoil.
Bro, 10K zilikuwa zimewekwa hapa bana.
Kasupa kangu.
Watu wako na pesa.
Super kangu aka lazima nikaspoil. Pesa ni zake of course.
Ndio maana naambia niwapee tena shida 10 pekee ni nini?
Yeah.
Eh?
Nataka 50.
50.
Naambia niwapee 10 na shida ni nini?
Tunashinda hiyo pesa ndogo sana. Hata hiyo 50 bado.
Yes, hadi haijafika rent.
Hata hiyo 50 hapana, mi siitiki. Sipendelee hiyo mimi.
Okay. Nani amesave Rispa?
Ni beshte yangu.
Baby, beshte yupi usimjue anaitwa Rispa?
Unamjua? Hebu ona hii message ya Rispa. Hebu jisomee.
Hai baby.
Ati hey, hebu ukirudi kwa hebu tuone.
Baby tulia, ni nini?
Ukirudi kejani shtue, nikuja niko na prize yako nataka kukuletea.
Sinajua tu nile sisikie.
Hebu nipe, nikaa sioni tu vizuri, hebu.
Kutoka hapo akamtumia nini alimtumia? Ndio mtanga nudes ama nini naona?
Unaona?
Baby.
Zii. Huyu ni ile mtu wa gift.
Baby, hizi ni nudes zangu natuma.
Tunakumbuka August date 1 ni girlfriend. Sisikie, huyu ndo tuna plan na yeye venye nitakugift. My love.
Ukimtumia nudes zangu, eti mna plan venye tu utanigift.
Ah ah.
Aje? Aje?
Maisi news naona hapa sister.
Ni
Si ni hizo ni zangu, nazijua.
hakuna kitu kama hiyo.
Najua vitu zangu.
Ah, huyo DC wewe.
Songa huko kwanza, songa huko niangalie.
Huyo si wewe.
We ni nini baby? Baby songa hapo.
Be.
Kaa hapo nione.
Hakuna kitu ingine ya kuona.
Baby, baby.
Acha hata na Rispa.
Hizi ni vitu zangu leo usikii.
Ona Brayo, ona Brayo venye alimwambia hapa.
Brayo.
Brayo.
Brayo ni beshti yangu. Achana kufunga hizo chat.
Ati hey, hey. Ati hello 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 baby girl.
Baby, baby simama hapo. Simama hapo.
Ati leo ni weekend. Nataka manze tuende tukanika kusmash.
Babe. Yaani una smashiwa.
Hapana, si mimi huyo. Ah, baby, si mimi.
Niachilie. Kwani sasa mi naona vitu zangu, si ndio?
Huyo anaforge.
Ah, naona vitu zangu.
Venye amechukua hiyo simu ameenda kufanya vitu zake hapo.
Mi naona simama hapo kando. Naona vitu zangu, si ndio?
Na ndio nilikuwa nakwambia tusikubali hii kitu.
Cause ulikuwa unajua kenye nitapata, si ndio?
Hapana.
Hizi na kwangu umeziedi wapi we baby?
Hakuna, leta simu.
Toka hapo.
Hebu aje.
Unamwambia tena na simu ya nini?
Hadi unanisukuma, baby, unanisukuma.
We! Hebu tuendelee kuona.
Ui, hapana, baby,
Sasa
Baby nitakugonga.
lakini achana hiyo kitu.
undemu wako huyu.
Udem nitamgonga.
Achana hiyo, leta simu.
Undemu wako for real? Hapana.
Wewe. Wewe. Nataka ni mnyonge. Ni nini wewe?
Nini?
Eh?
Undemu wako huyu.
Ni nini?
Hapana.
Kwa nini unanicheat? Eh?
Sikucheat.
Hebu amka hapo. Amka. Haraka.
Baby, nasoma nchafua tujana mali.
Amka. Songa hapo.
Leta simu akiwewe, leta
In fact hata tuendi mahali. Kuja hapa. Ni nini mbaya na wewe?
leta simu, leta simu.
Ni nini mbaya na wewe? Ah ah, kwa nini unanicheat?
Leta simu.
Kwa nini unanicheat?
Sikucheat.
Baby nitakugonga tena.
Ah, sasa una hivi, hebu zima hiyo kitu wewe.
Achana naye, anazima wapi?
Ona sponyo. Ai, unataka sponyo.
Ah.
Hebu nione tena.
Kama hiyo.
Hiyo ni mwingine bado, ni Brayo.
Ah.
Sponyo, kuna sponyo.
Kuja hapa baby.
Simu yangu. Ah.
Baby nitakubeba juu juu wewe. Ni nini? Kuja hapa.
Leta simu yangu.
Hata kuna sponyo.
Kwa nini unanicheat?
Ah. Mimi sikucheat.
Kwa nini unanicheat baby?
Ah. Acha kunishika hivyo.
Mimi unaniongelesha hivyo wewe?
So, acha nichukue simu tuongee.
Unaniongelesha hivyo?
Ah.
Unaniongelesha hivyo? Kuja hapa. Unaenda wapi?
Nataka simu yangu.
Simu yako ufanyie nini? Si mimi nilinunua.
Nipe simu ya ah.
Hata sasa nikitaka naichukua, unasikia?
Tukae hivi tuongee.